Panel zikionekana timu zote mbili zikiingia uwanjani tayari kwa mtanange wa kirafiki. Tanzanite wakiwa katika jezi zao za blue kama kawaida, bukta nyeusi, soksi blue, wakati Uganda akiwa amevalia jezi nyeupe juu, bukta nyekundu, soksi nyeupe. Huyu ni Bakari Shime, kocha wa Tanzanite Under 20, anakatabasamu fulani viko mbali hapana. Nchini Costa Rica, Florentina Zabron amekwisha ruhusu mtanange huu uanze. Karibu sana Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Kwa Aisha Juma sasa, shusha chini kumtafuta Aisha Masaka. Mwamuzi Florentina Zabron amepuliza kipenga, wakati Janet Shija Kihaha jua linamuumiza. Haya, mpira ingizwa huku, lakini anaucheza vizuri Masaka. Sasa atacheza vipi? Kipenga cha mwamuzi kimeshasikika, ilifanyika foul. Janet Shija Simba. Samalie na kawa jaza ndani, anaipeleka mwenyewe, lakini inakuwa ni kwenye nyavu ndogo juu kabisa.
Moja ya jaribio zuri kweli kweli. Ukiangalia alikuwa amelenga kudhamiria ama kufanya ubaya.
Hapa inanaswa, iko kwenye umiliki wa Uganda sasa. Imetenga chini kumtafuta ni Margaret Kunihira, ameshaingia kwenye box. Kunihira atoa cross nzuri, lakini hakuna mtu. Najazwa ndani ya box kucheza heda ile ya kujikomboa. Aisha Masaka. Masaka tafuta upenyo. Jua angepiga acrobatic sasa, anajaribu kufanya kitu. Anatengewa Aisha Juma, lakini walinzi ni wengi zaidi ya washambuliaji. Aisha Juma anapambana. Tuona atatoka salama hapa. Aisha Juma ameshaleta kwenye box huku. Haya, kila ameituliza vibaya Krista Bahera. Ndimu pambanisha juu kule. Masaka amefika, lakini yupo Dafin Nyayenga. Kwa ni mpira ambao amepasiwa Aisha Masaka, lakini akawa ameshafika. Ameshaiachia Fauzia. Amecheza ni foul. Protasia Protas Mbunda amecheza foul na anaomba radhi. Anasema ilikuwa lengo lake. Ni kweli alikuwa anataka kucheza mpira, bahati mbaya ameukosa. Na anakiri kwamba amemchezea ndivyo sivyo.
Hii ni beto ya namna yake. Ukiangalia mazingira jinsi yalivyo ya kwenda kuwania mpira wa nusu nusu, imekuwa
Uganda. Haya, Samali Nakawa ameipeleka moja kwa moja, anaipanchi. Oh! Janet Shija Simba alimtemea adui, wanapata goli la kuongoza Uganda. Anawatanguliza Dija Nandago, wanakwenda kucheza Sikinde kule, anawaambia njoo tu dance. Janet Shija Simba anapeleka lawama kwa walinzi wake, anahisi pengine walifanya makosa na kumfanya naye akosee. Hata hivyo anawaambia tu relax. Alipeleka moja kwa moja Samalia Nakawa, ikafika mikononi mwa Janet Shija Simba, lakini akamtemea adui, mambo yakawa mambo. Anawatanguliza Dija Nandago.
Ilikuwa ni madhambi ambayo aliyafanya Protasia Mbunda.
Umepatikana mpira umo ndani ya uwanja. Uganda anatafuta chochote kitu. Movement nzuri ishaingia kwenye box huku. Haya, Chemba anaikosa. Amsetia adui hapa. Kanjaribu kuweka kule lakini inakuwa ni kona. Samalia Nakawa ijaza kwenye box huku. Inakuwa ni goal kick. Kwa kuanzia kwenye free kick. Ijaza ndani kule. Haya, nafasi ile lakini wako imara Uganda. Kipenga cha mwamuzi kinasikika. Ko imara kweli kweli kwenye lango lake. Alikuwa ameshaka eneo la kuotea Violet Nicholas Mwamakamba. Piga mpira mrefu. Cheza kichwa cha kutanguliza huku lakini hakuna mtu. Haya, Masaka anajaribu kupita. Aisha Masaka piga shuti jepesi. Anakaa imara Uganda. Clara Luvanga. Imefanyika foul. Florentina Zabron amepuliza kipenga kuashiria kwamba amefanyiwa foul. Nguvu, akili, aliweka mwili pale, amekwenda kukaba mzima mzima. Krista John Bahera. Ni aina ya mchezo ambao walionyesha pia dhidi ya Burundi. Haya, ndani ya box hapa Jaribu lakini ameizima Masaka. Ataupata 50-50. Pishana naye. Haya, wote wametegeana. Fauzia Najjemba! Ni goal kick. Sina namna ambayo naweza nikawaambia Waganda ama wapenzi wa kabumbu kwamba hapa nilikosa kwa sababu hii. Shija alikuwa ameshatoka kwenye 6 yard yake ile.
Hakukuwa na maelewano mazuri baina ya Fumukazi Ali Nguruwe pamoja na Clara Luvanga.
Leta ni nguvu ndogo mpira kuinuka. Anapambanishwa ni juu juu. Masaka ameshatokea na kamatwa na Dafin Nyayenga. Protasia, Protas toa pasi nzuri ya kisigino Irene Arias Kisisa jaribu kupima, lakini vipimo vimegoma. Yupo ama hayupo? Chezeshwa Kikoi atakubali. Sema no. Amechukua mpira Protasia, Protas Mbunda ndani ya box huku. Masaka atageuka haraka. Ni mzito. Haya, Kisisa control imekuwa ni ngumu. Bakari Shime anazungumza na kocha wake msaidizi Edna Lema Mourinho aka. Ambia vipi? Ni kama tunacheza vizuri lakini makosa wapi? Hili ni benchi la Waganda. Wao hawana pressure. Wanatazama kinachoendelea. Tayari wakiwa na uongozi wa goli moja hapa. No pressure. Margaret anasindikizwa na daktari nje. Control imekuwa ni ngumu. Oh, kosa mpira ameucheza mtu. Hata hivyo alikuwa ameshaingia vibaya. Salmin 45 za kipindi cha kwanza katika mapumziko.
Hii ndio ile piga ni kupiga ambayo ilitokea mpaka Krista John Mahera amekwenda chini na Shakira Nyangahiro naye pia akaenda chini. Lakini bado ni faida kwa upande wa Tanzania
Siucheze ule mpira. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika, mchezo wa kirafiki wa kimataifa. Lakini pia kwa mbali anaonekana jezi za watani Simba, Yanga wamo pia, ambaye anasimamia zile sheria 17 tayari amekwisha ruhusu mchezo huu kuanza. Karibu sana Benjamin Mkapa, huu ni mchezo wa kirafiki Tanzania Women Under 20 dhidi ya Uganda Women Under 20. Haya, nafasi nyingine anatengeneza Uganda, nafasi ya mapema ile, lakini inakwenda kuvurugwa vurugwa. Anasetiana na Jemba, anaikosa. Bado tafuta nafasi. Haya, bado anazunguka nayo Shakira, lakini ameinua mpira mrefu ndani ya box huku ya Tanzanite. Oh! Ni goal kick. Kipa alishaiona kama imeshindikana, lakini kwena
ambapo alikuwa anakwenda kumsabahi ama kumsalimia mlinda mlango Janet Simba, na msuli hapo hapo kamkamata na ikawa ahueni kwa upande wa Tanzania.
amechechemea mpaka nje kule sambamba na daktari. Wakati huo Florentina Zabron anafanya drop ball.
Na tuone nini ambacho kitatokea.
Haya, ndani ya box. Haya, Aisha Juma anaitenga kwa Luvanga. Masaka bado toa nje ya box kidogo, nyosha shuti lakini kwa blocked. Ameliana Mdimu. Oh, lakini inavurugwa. Wanatafutwa Waganda wakati huu. Haya, kidedea kimekolea kweli kweli hapa. Supporters wa timu ya taifa ya wanawake umri chini ya miaka 20 Tanzanite katika mchezo huu wa kirafiki. Hizi ni miss, yale makosa, nafasi za kosa kosa ambazo Tanzanite amezifanya. Masaka wakamchacha wiza, wakamletea uchizi kocha wa Uganda, nao Waganda wakaleta amsha amsha kwenye lango la Tanzanite. Na hapa Janet Shija akawakumbusha kwamba bela ije mwamuzi, piga juice, amini ice cream ya ukwaju. Toto huyo hapa Fumwamba pale anashangilia. Hawa Waganda anasema tunachinja goli tatu tu. Atatoka kule Aisha Juma. Haya, amezunguka vizuri Juma Aisha, ajaza kwenye box huku, lakini anakataa Uganda. Fauzia Najjemba anawatulizia maadui. Kisisa anakwenda nje. Badiliko wanafanya watu wawili wanakwenda nje. Naisima vizuri. Haya, Nandago ameacha kwa Fauzia Najjemba. Ni goal kick. Na hamu sana ya kufunga Fauzia Najjemba
Alikuwa anasindikizwa na walinzi wawili wa Tanzania.
kutoka moyoni kabisa. Kinachoonekana kwenye mwili wake kwenye movement ni kuhitaji goli Kwa hali na mali mpaka sasa. Daphne Nyayenga pengine anawaza itakuwaje, ikionekana kuwa kwenye hali ambayo si nzuri, ama ndo anatoa nafasi kwa wachezaji wake kujipanga vizuri.
Uganda chini ya miaka 20
Matibabu yanaendelea hapa. Daphne Nyayenga anapatiwa matibabu, ile huduma, anatabasamu kocha wa Uganda, pengine moyo wake una mshawishi ama uligonga ukuta. Emeliana Mdimu sasa anainua, lakini vipimo vimekuwa ni vikubwa sana. Mara ya kwanza alipiga vingine, mara ya pili amepiga vingine. Kimpozen pamoja na kocha wake msaidizi Mabanza ameshawachia. Aisha Juma amemtengea Neema, lakini amedhibiti. Emeliana Mdimu zunguka vizuri, anainyosha Fumukazi Nguruwe. Oh, kwanza imetulizwa na kifua maridadi Daphne Nyayenga, na anaikamata na kanayo chini, anamwambia Neema Po, kaa mbali na mimi.
Kwa ni jaribio zuri ambalo lilitengwa kwa muda mrefu. Ukiangalia zilipigwa pasi, lakini pia ilijaribiwa mara nyingi zaidi, na mlinda mlango wa Uganda anaonyesha umahiri wake namna gani ambavyo anaweza kukaa na mpira na kupoteza poteza muda pia,
Esther Mabanza, Esther ameshamtengea Neema Po ndani ya box. Neema Po atafanya ntoa cross huko Clara, lakini ashindwa kucheza mpira ule. Protasia ametokea. Clara Luvanga anavurugiwa mpango na Asia na Kibuka. Luvanga, dribo imekuwa ni kubwa.
kwa maana ya utulivu. Na mabadiliko mengine yanafanyika, Irene Kisisa bila shaka anakwenda nje na Shahati Muhammad.
Kiungo mkabaji Tanzanite Irene Elias Kisisa akiwa na majukumu hayo hayo Yanga Prisons, na ni nahodha wa kikosi kinakwenda nje. Ni simple tu. Protasi Mbunda anamwambia si waoni ndani huko, pambanisha ndani ya box, lakini chezo na gongo mamba. Oh, Alma Nusura anajiweka sawa sasa. Uganda wako salama.
Mambo ni magumu.
Fauzia Najemba ameshaingia kwenye box. Fauzia toa pasi pale juu, ni nafasi nyingine kwa Uganda, weka pale lakini inablokiwa. Alikuwa anataka kutuma salamu Catherine Nagadia. Dhima ya michezo ya kirafiki ulimwenguni kote, kufungwa usifungwe, lakini vyote vinakupa majibu haya. Clara Luvanga ndani ya box, shindwa kutengeneza hata mazingira, skills za kuziongeza kwa mchezaji. Hii ni golden chance ambayo angeweza kung'ang'ania lolote litokee kwenye box.
Ilikuwa ni mpira kukosea.
Imeletwa ndani ya box huku. Haya, ni goal kick. Fauzia Najemba, mpira ndani ya uwanja na bado anamkimbiza Fumukazi Nguruwe, toa pasi hapa, watafanya nini kwenye box? Lakini pango na vurugwa. Fauzia Najemba ataipata tena, ameipata na anakuwa ni foul kwa moja ama nyosha mpira ule, cheza vizuri Janet Shija Simba. Sasa Neema hapo anafanya mambo ambayo anawajaza walinzi huku. Nini kitafanyika? Napambanishwa ndani ya box huku. Haya, shot pisha nayo ile. Na dakika 90 zinamalizika Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Sherehe za uhuru wa miaka 60 ya Tanzania bara zikinoga zaidi kwa Waganda. Na dakika 90 mchezo wa kirafiki Tanzanite wanawake umri chini ya miaka 20 Uganda umri chini ya miaka 20 Tanzanite wakifa goli 1-0. Jioni njema, nikutakia utazamaji mwema wa Azam TV. Kwa niaba ya Salama Ngale na wengine wote waliofanikisha matangazo haya, jioni njema.